Ah, unasema yule bwana Mfaransa, yule ambaye hajawahi kucheka. Yule kuna siku atacheka tu. Mwacheni akae vile vile. Kuna siku atacheka mwenyewe bila kulazimishwa. Yule si acheke yule. Kuna siku atacheka mwenyewe yule. Kuna siku atacheka mwenyewe. Mwacheni vile vile. Kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Yule kocha yule ana matatizo. Ila Yanga unajua Yanga kwa sababu Yanga sio timu ya mpira. Yanga ni wajanja wajanja tu. Mimi nakwambia hivi, yule kocha yule wamemtegea. Yaani kuna mechi wamemtegea tu. Atoe sare au amboteze, wanamfungisha virago pale pale anaondoka. Wewe sana Yanga nini? Yanga sio Simba ujue. Juzi tu anaguna hapo. Mjomba. Wenyewe kwa wenyewe.
Kusema Oktoba
Hawa wanasema pale tunaoka. Tarehe 29 siku ya kutiki itakuwa hayupo. Mimi nawaambia ni kweli.
Tarehe 29
Tarehe 29 siku ya uchaguzi mkuu, wakati watu wanatiki, atakuwa shahidi Ufaransa.
na ndio siku atacheka.
Atachekea kwa Ufaransa. Mimi nakwambia hivi, Yanga kwa ujumla nasema hivi, Yanga mwaka huu ile graph ya Yanga imezidi kudrop. Kuanzia kocha wa kwanza, akaja Gamondi, akaja yule bwana wa juzi juzi, akaja huyu Mfaransa. Umeona bwana, Yanga inazidi kufanya nini? Kudrop. Ila Yanga nguvu wanazotumia nje ya uwanja ndio zinatuwini sisi. Nguvu zao wanajua wenyewe nguvu wanazotuwini. Na tunajua wapi tunakosea sisi.
Zipi? Tuweke wazi.
Na hiyo password hiyo tunayo sisi.
Mpeni nafasi
Bado hujanielewa. Password tunayo sisi. Hiyo password tukifungua sisi, Yanga tunamfunga.
Mpeni
Ile password tukisema tuendelee kuifunga, hatutaifunga Yanga.
nafasi basi.
Mimi hiyo password tutakuja kuifungua tu siku moja. Na hii itaanzia kwenye ligi. Itaanzia kwenye ligi. Kwenye ligi ile password itakuja kufunguka.
Lakini mchungaji wanasema Ally Kamwe kaomba ukocha Yanga.
Hata wewe kama una vyeti unaweza kaomba.
Sasa kwani kwenye kuomba maombi, wanaomba si kila mtu. Kila mtu anaomba na kama wengine wanakuambia utoe faini tu. Unatoa faini ya labda ya fomu ya nini unaomba.
Ana leseni B.
Ukatazu kuomba eh?
Ana leseni B.
Aombe tu, kwani kuna shida gani? Kama ni mwalimu mzuri watamwajiri. Kwani shida ni nini?
Mtamchukua?
Shida tunatakiwa upate mwalimu. Kama ni mwalimu mzuri, kwani asiendelee? Anaendelea tu. Kwa hiyo kwa ujumla Simba tunahitaji kocha haraka sana kwa hali iliyopo sasa hivi. Kocha haraka sana ili akompare na hao waliopo and then Simba aende akachukua ubingwa wake wa klabu bingwa barani Afrika.
Morocco hatoshi.
Yes, iko national team, wewe umekuja kwa muda. Kwa hiyo wewe sio wa kwetu. Kwa hiyo hata kama sasa hivi anatumika Simba lakini sio wa kwetu.
Hakuna namna mnaanza kumfikiria fikiria hivi.
Hatuwezi kumfikiria kwa sababu na national team tumeazimwa. Sisi tunamtaka Jose. Jose, je, hamjawahi kumsikia huyo mtu toka mzaliwa?
Jose.
Huyo Jose amefundisha Kaizer Chiefs. Huyo Jose kaifundisha national. Ndio tunamtaka ndani ya Simba Sports Club. Mungu awabariki sana.
Ninakataa kwa tujashikilia moyo kwa sababu sisi tulikuwa tukishinda tunapita, tukitoa sare tunapita. Kwa hiyo tulikuwa tuna option mbili. Wale ndio walitakiwa washinde ndio wapite. Kwa wale ndio walikuwa wanashikilia moyo na wenzao.
Lakini ulikuwa nyumbani, wangeongeza goli moja tu, nyewe mlikuwa mpo nje.
Wajua hizi
Sare ya 2-2 nyewe ilikuwa inawatoa.
hatua ya playoff ni mipango. Haijalishi utashinda au utatoa sare, utafanyaje, ili mradi uweze kwa njia yote uweze kupita, uweze kuvuka hatua ya kwanza na kwenda hatua ya pili. Ingekuwa tuko kwenye group stage au tungekuwa tupo kwenye group stage, tungekuwa tumedondosha alama. Lakini hii ni hatua ya playoff, tunaangalia nafasi, tunaangalia nafasi nini next stage. Kwa sasa hii tushamaliza.
Unazungumziaje kiwango cha Jean Charles Ahoua siku hii ya leo? Ndio maana ameonekana kukosa kosa sana.
Wajua mpira ni mchezo wa makosa. Ni kweli amepata nafasi tatu, tukizungumzia moja ndo ameshinda penati na zile mbili amepoteza. Lakini kwenye mpira kupoteza nafasi ni kitu cha kawaida, ila sio mara kwa mara iwe inajirudia itakuwa mbaya. Ni mchezaji mzuri, ila tu kuna vitu anatakiwa aongeze. Mfano nafikiri umemuona kijana Morris Abraham, ni kijana mzuri sana, kijana ambaye yuko fit, kijana ambaye kakabidhiwa pale baada ya huwa kutoka namba 10, alikuwa anaitendea haki, anafika kweli kwenye miguu, anaunganisha timu, anapiga pasi za mwisho, anapiga outer pass, yani kila kitu yuko safi. Na nilisema juzi Morris alicheza chini ya kiwango juzi, watu walimuona akacheza vizuri, lakini mimi ninavyomjua nilimfuatilia toka akiwa Serbia, alicheza chini ya kiwango. Sasa taratibu leo kaongezeka tena, akifika 70% Morris panga pangua atakuwa Simba yani panga pangua kikosi cha kwanza Simba.
Kiwango cha kocha ambaye amepewa kwa muda mfupi, unahisi aendelee kupewa zaidi yeye au atafute kocha mwingine?
Ni ngumu kumsemea mapema kwa sababu leo ndo kwanza kafikisha wiki, nafikiri siku 6 toka awe na timu. Ni ngumu sana kusema kwa sababu amekuja, kila kocha na falsafa zake, kila kocha na tekniki zake, kila kocha ana wachezaji wake ambao anawatumia. Hajasajili hata mchezaji mmoja, wachezaji wote kawakuta. Ina taratibu taratibu, na wachezaji wengine hawakupata pre-season, wengine walichelewa pre-season. Kwa hiyo ni taratibu taratibu, wanataka taratibu taratibu watarudi kwenye mfumo.
Niambie kiwango cha ambacho ni mchezaji gani ambaye unafikiri kwamba kwa sasa umeona kwamba ameonyesha kiwango kizuri zaidi ukiachana na Morris Abraham na namna ulivyomzungumzia pia Jean Charles Ahoua. Wengine nje hapo,
Kamara akafanya save za kutosha. Alikuwa vizuri leo mchezoni, lakini majeruhi tu ndio alimkumba. Mwingine Rushan De Rock alifanya vizuri. Hata Charabu alifanya vizuri, lakini mistake tu imetokea kwa kusababisha penati, na huwa inatokea kwa mabeki wote wakubwa, kwa sababu pale hakuwa na mpango wa kumkata, ila ni waligongana kwenye miguu akiwa nyuma, na ukimchezea mtu ukimfuata sana kwenye miguu, ukimgusa na akidondoka huwa ni penalty bila ubishi.
Nikushukuru sana.
Asante na wewe.